يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Yaliyozushwa ni mengi. Jambo la kwanza katika mambo makubwa yaliyozushwa ndani ya mwezi wa RAJAB, salatu raghaib. Swala hii inaswaliwa usiku wa Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa RAJAB, lakini zaidi ya hapo kuna swala nyingi kweli kweli za kumswalia Mtume. Sasa cha ajabu wamemzulia Mtume alayhi salatu wassalam. Sikiliza haya maneno ya uongo aliyosingiziwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wameunda ibada alafu wakaunda na malipo, lakini malipo yenyewe jinsi yalivyokuwa makubwa hayafanani na ibada. Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mikononi mwake, wa huwa Allah, ma min abdin wala ama salla hadhihi sala, hakuna muumini yoyote atakayeswali swala hii ya ajabu hii, awe wa kike au wa kiume. Wanasema ghufira lahu jamiu dhunubihi, atasamehewa madhambi yake yote, hata kama yatakuwa na wingi wa povu la maji, wingi wa idadi ya mchanga, yawe yatakavyokuwa. Hawajatosheka na hapo, qalu wayushfaa yauma alqiyama fi 700 min ahli baiti mimman istawjaba an-nar, na siku ya Kiyama atapewa nafasi ya kuwaombea msamaha watu 700 katika jamaa zake ambao tayari walishahukumiwa kuingia motoni. Wanasema ahlul ilm, akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah pamoja na wengine, hadha alhadithu mawdhu', hadithi hii ni hadithi ya kutunga. Swala yoyote ambayo utaifanya kuwa ni maalum, unaiswali katika mwezi wa RAJAB, haiswaliwi hiyo swala miezi mingine, hiyo swala itakuwa ni ya kizushi. Bid'a ya pili ambayo imezushwa katika mwezi wa RAJAB, takhsisu baadhi ayami hadha shahr bisiyam, ni kufunga baadhi ya masiku ya mwezi wa RAJAB kwa itikadi kwamba kuna fadhila maalum, kuna thawabu kubwa zaidi kuliko thawabu zinazopatikana katika miezi mingine. Haipo hadithi iliyo sahihi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam katika mwezi wa RAJAB labda alikuwa na funga ya namna hii na swala ya namna hii na jambo la namna ile. Hapana, bali kwake mwezi wa RAJAB ulikuwa ni kama miezi mingine. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika hii miezi minne hii msizidhulumu nafsi zenu. Yeyote ambaye atafanya lolote katika hii dini na halijafundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam, jambo hilo halitakubaliwa, atarudishiwa huyo mfanyaji.
صل وسلم وبارك.